Hello watu wangu wa nguvu, Wakenya walijawa na ghadhabu sana pale ambapo mwili wa Jeff Mwathi ulikuwa ukifukuliwa hapo jana baada ya Inspector General kuamuru wana DCI kushughulikia mwili wa Jeff Mwathi kufukuliwa ili ukaweza kufanyiwa autopsy na postmortem ili kubaini chanzo cha kifo chake na also kubaini allegation ambazo zilipeanwa na Wakenya kama alikuwa sodomized, akiwemo kinara wa maandamano na ambaye amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba Jeff Mwathi amepata haki ambayo ana deserve ama anayefahamika kama Peter Kioni. Peter Kioni alisema, alidokeza kwamba kama Jeff Mwathi hatapata haki ambayo ana deserve, hata watachukua the suspect ambao wanasuspectiwa kushiriki katika mauaji ya kinyama ya Jeff Mwathi na kuwachukua hadi kwenye ghorofa juu, kuwapandisha hadi kwa ghorofa juu na kuwateremsha pia hao chini kama vyenye Jeff alivyo teremshwa, ili waone kwamba pia hao watapata haki pia.